Hayawi hayawi sasa yamekuwa, subira yavuta heri. Ni kwenye ukumbi wa sherehe katika kijiji cha Mamba kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro ambapo Dr. Christian Azaeli Kiwia mwenye umri wa miaka 70 na Bibi Christina mwenye umri wa miaka 65 wanakamilisha sherehe ya mwanzo ya kuhalalisha ndoa yao walioingoja kwa zaidi ya miaka 40. Christina Temba, mwenyeji wa Marangu Mamba wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, ambaye aliamua kuishi huku akisubiri ndoa yake kwa zaidi ya miaka 40 na sasa amepata mchumba wake Dr. Christian Azaeli Kiwia mwenye umri wa miaka 70, na wote kwa pamoja wameamua kufunga ndoa, na sherehe ya kumwaga Bibi Christina ilifanyika nyumbani kwao katika kijiji cha Mamba wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Nimeanza kwa kusema subira yavuta heri, pengine kwa Bibi Christina mwenye umri wa miaka 65 ambaye aliishi akisubiri mchumba na bila shaka kwa uaminifu mkubwa mpaka sasa akiwa anahesabu masaa tu ili aweze kuitwa mke halali wa Dr. Christian Azaeli. Kila mmoja aliyefika katika ukumbi huu alionekana akiwa na sura ya bashasha, akiwa na tabasamu, lakini ni siku ya furaha zaidi kwa Christina ambaye siku hii anaonekana kufurahi zaidi. Bila shaka ni kutokana na kukamilisha furaha yake aliingoja kwa muda mrefu. Pengine wengi wetu tunatamani kusikia na kuwaona ndugu hawa ambao wameamua kuishi kwa pamoja katika umri ambao pengine haukutegemewa, ambapo Dr. Christian anaeleza namna ambavyo alimpata mchumba wake.
Namna hiyo. Akasema baada ya kuokoka akiwa pale Tabora alianza kuwashuhudia wasichana wenzake wa sekondari. Alikuwa sekondari. Akaanza kuwashuhudia wasichana wenzake wa sekondari. Akaokoka pale msichana mmoja Msukuma wa Shinyanga. Naomba usimame uje hapa mbele tafadhali. Akashuhudia wasichana wenzake kwenye shule ya Kazima, akaokoka msichana mwenzake wa Shinyanga ambaye yani ni mwanafunzi mwenzake. Sasa akiwa amenieleza akasema huyo msichana jina lake ni Bertha, ameolewa na mwalimu mmoja wa sekondari anayeitwa Charles Moshi. Nikamwambia wacha wewe, wacha. Huyo Charles Moshi mimi ndio nimemshuhudia mtu wa kwanza kuokoka kwa ushuhuda wangu mwaka wa 67 kwenye shule ya sekondari ya Nyamongo. Naomba mwalimu njoo hapa mbele. Sasa wewe fikiria, niko kwenye hali ambayo sijajipanga, naoa mapema au nafanyaje baada ya tatizo lililonipata. Sasa nakutana na msichana anayefanya kazi ofisini kwenye ofisi ya kanisa, mtunza fedha. Nilimuona akiwa muuzaji wa madawa kwenye pharmacy, anaongea Kiswahili cha Kimachame. Mimi nafikiri ni mtu wa Machame Central kule, ananiambia ni wa Mamba. Sasa inatokeaje? Yeye ni Mchaga, alikuwa anasoma Kazima, akamshuhudia Msukuma ambaye ni wa Shinyanga, akaokoka huko Tabora. Hayo ni mambo ya mwaka 75. Mimi ni Mchaga, nikamshuhudia kijana wa Kichaga ambaye baada ya mimi kuokoka, mimi nimeokoka 66, huyu nimemshuhudia 67. Huyu akajaje kumuoa huyu? Watoto wetu wa kwanza wa imani wakaoana. Sasa kwa kifupi tu pale pale nikiwa nimekaa pale nikajua nimeshapata mke tayari.